Na mtazamaji wa E14 Media, karibu sana katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado ulikuja subscribe chaneli yetu ya E14 Media, tafadhali bofya alama iliyoandikwa subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bofya alama ya kengele itakayojitokeza ili uweze kupata notification zetu hivi punde tunaporusha video zetu. Sasa leo kupitia hapa E14 Media ninakuletea historia inayohusiana na kombe la dunia kuanzia mnamo mwaka 1930 mpaka mwaka 2026. Leo utakuja kuyajua mengi yaliyojiri tangu mwaka 1930. Je, ni rekodi zipi ambazo zimeshawahi kuwekwa ama kuvunjwa? Vipi, ni mchezaji gani ambaye amechukua michuano hii mara nyingi? Vile vile utaweza kujua nani ama ni taifa gani linaloongoza kwa kubeba michuano hii mara nyingi. Ambatana nami mpaka mwisho. Nikukumbushe, mimi naitwa Enoch Nostori Joseph, mtaalamu wa hizi kazi za kimichezo. Kwa hiyo ukisubscribe, ukilike, kushare na kucomment, hizo kazi zote zinazohusiana na michezo niachie mimi. Kuwa nami mpaka mwisho nikusimulie kile ambacho kiliweza kutokea tangu mwaka 1930 mpaka mwaka 2026. Hapa utaweza kupata yale ambayo yote yaliyojiri katika historia ya kombe la dunia tangu mwaka 1930 mpaka hivi sasa, waandaaji, je, washindi, vile vile na mtu ambaye alishawahi kuweka rekodi mbalimbali katika historia hii ya kombe la dunia ambalo ni ndio kombe ambalo kweli kweli tuseme lina mvuto katika makombe yote hapa ulimwenguni. Ni kwamba kuanzishwa kwa michuano ya kombe la dunia, mafanikio ya michuano ya mpira wa miguu ya Olympic ndiyo yalikuwa mwanzo wa FIFA kutamani kuwa na michuano yake ya kombe la dunia kwa mchezo wa mpira wa miguu. Bwana, ikumbukwe kwamba kipindi hicho mpira wa miguu wa wanaume pekee ndio uliokuwepo. Kufuatia uwepo wa mswada wa kamati tendaji ya FIFA, lilifanyika kongamano la FIFA mnamo Mei tarehe 28 mwaka 1928 katika jiji la Amsterdam nchini Uholanzi, likiazimia kuwepo kwa michuano ya mabingwa ya soka duniani ambayo ilipangwa na shirikisho hilo. Kongamano hilo la FIFA lilifanyika jijini Barcelona, Hispania mnamo mwaka 1929 kuipa kibali Uruguay kuwa nchi ya kwanza kuandaa michuano hiyo ya kombe la dunia. Mara ya kwanza katika michuano hiyo, nikukumbushe kwamba hakukuwepo na vigezo vya ushiriki kwa hatua ya makundi. FIFA ilizialika nchi zote ambazo zilikuwa wanachama wake kwa kipindi kile, lakini ni nchi 13 tu zilizoshiriki michuano hiyo. Nchi hizo ni Uruguay, Argentina, Brazil, Bolivia, Chile, Mexico, Paraguay, Peru, Marekani, Ubelgiji, Ufaransa, Romania na Yugoslavia. Timu zilikuwa katika makundi manne. Timu hizi zilicheza mechi 18 na jumla ya magoli 70 yaliyofungwa ni sawasawa na magoli 3.89 kwa kila mechi. Mechi zote zilichezwa katika viwanja vitatu, vyote vikiwa katika jiji la Montevideo, mji mkuu wa Uruguay. Guillermo Stabo, Mwargentina huyo, ndiye aliyekuwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Alifunga jumla ya goli 8 na kuibuka mfungaji bora wa michuano hiyo ya kwanza ya kombe la dunia. Michuano hii ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza ilifunguliwa katika dimba jipya la Estadio Centenario. Hii ilikuwa Julai tarehe 3 mwaka 1930. Tukio hili likafungua mwanzo mpya wa soka duniani na kupelekea mafanikio makubwa katika soka na kifedha. Huku katika michuano hiyo nchini Uruguay yalikuwa ya mafanikio makubwa sana. Hii ikapelekea bingwa wa michuano hiyo ya dunia kutwaa taji hilo tena kwa miaka 4 iliyofuata baadaye. Kwa hiyo Uruguay, nikukumbushe tena, ndiye mshindi wa kwanza wa michuano hii ya kombe la dunia wa mwaka 1930 waliotwaa wakiwa nyumbani kwao. Sasa mtazamaji, twende mwaka 2022 ambapo kiukweli tumeshuhudia mengi sote kama tulivyotazama pale nchini Katari. Tumeshuhudia kabumbu safi. Ni kwamba mwaka 2022 zilicheza jumla ya timu 32. Michuano hii ilifanyika nchini Katari kuanzia Novemba tarehe 21 hadi Desemba tarehe 18 mwaka 2022, ikijumuisha kanda tano za FIFA isipokuwa katika kanda la Oceania. Mataifa yaliyofuzu kushiriki michuano hiyo yenye msisimuko wa kipekee duniani ni Katari, Senegal, Ecuador, Uholanzi, Uingereza, Irani, Marekani, Wales, Argentina, Mexico, Poland, Saudi Arabia, Australia, Denmark, Ufaransa, Tunisia, Ujerumani, Japani, Hispania, Costa Rica, Morocco, Ubelgiji, Canada, Croatia, Brazil, Kameruni, Serbia, Uswisi, Ghana, Ureno, Korea Kusini na Uruguay. Bingwa kama tunavyomjua Argentina. Sasa twende tuangazie mwaka 2026. Ni kwamba mwaka 2026 kwa mara ya kwanza dunia itaishuhudia michuano hii ikicheza katika majiji 16 ya mataifa matatu tofauti tofauti ya bara la Amerika ya Kaskazini ambayo ni Marekani, Kanada pamoja na Mexico. Kwa mara ya kwanza pia michuano hii itajumuisha jumla ya timu 48 kutoka katika kanda sita za FIFA. Marekani itahusika katika mechi 60 ikiwa ni moja na mechi zote za robo fainali hadi fainali. Kanada na Mexico zitachezwa mechi 10 kila taifa na kufanya jumla ya mechi kuwa 80. Katika michuano hii ukanda wa Afrika CAF utakuwa na uhakika kupeleka timu 9 na moja italazimika kucheza playoff na timu kutoka ukanda mwingine wa FIFA kuanzia mnamo mwaka 1930 mpaka mwaka 2026. Waandaaji wa michuano hii mwaka 1930 waandaaji walikuwa Uruguay, 1934 waandaaji walikuwa Italia, 1938 waandaaji walikuwa Ufaransa, 1950 waandaaji walikuwa Brazili, 1954 waandaaji walikuwa Uswizi, 1958 waandaaji walikuwa Sweden, 1962 waandaaji wa michuano hii walikuwa Chile, 1966 waandaaji wa michuano hii ilikuwa ni taifa la Uingereza, 1970 waandaaji walikuwa Mexico, 1974 waandaaji walikuwa Ujerumani, 1978 waandaaji walikuwa Argentina, 1982 waandaaji walikuwa Hispania, 1984 waandaaji walikuwa Mexico, 1990 waandaaji walikuwa Italia, 1994 waandaaji walikuwa Marekani, 1998 waandaaji wa michuano hii walikuwa Ufaransa, 2002 waandaaji walikuwa Japani, Korea ya Kusini, 2006 waandaaji wa michuano hii walikuwa Ujerumani, 2010 waandaaji wa michuano hii walikuwa Afrika Kusini, 2014 waandaaji wa michuano hii walikuwa taifa la Brazili, 2018 waandaaji wa michuano hii walikuwa Urusi, 2022 waandaaji wa michuano hii ilikuwa taifa la Katari, na 2026 waandaaji wa michuano hii itakuwa taifa la Marekani, Kanada pamoja na Mexico.
Naam, tuangalie washindi wa kombe la dunia tangu kuanzishwa mwaka 1930 mpaka mwaka 2022. Mwaka 1930 Uruguay ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Argentina. Mwaka 1934 Italia ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Slovakia. Mwaka 1938 Italia ilitwaa ubingwa mara ya pili kwenye fainali dhidi ya Hungary. Mwaka 1950 Uruguay ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Brazili. Mwaka 1954 Ujerumani ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Hungary. Mwaka 1958 Brazil ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Sweden. Mwaka 1962 Brazil ilitwaa ubingwa mara ya pili kwenye fainali dhidi ya Slovakia. Mwaka 1966 Uingereza ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Ujerumani. Mwaka 1970 Brazil ilitwaa ubingwa mara ya tatu kwenye fainali dhidi ya Italia. Mwaka 1974 Ujerumani ilitwaa ubingwa mara ya pili kwenye fainali dhidi ya Uholanzi. Mwaka 1978 Argentina ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Uholanzi. Mwaka 1982 Italia ilitwaa ubingwa mara ya tatu kwenye fainali dhidi ya Ujerumani. Mwaka 1986 Argentina ilitwaa ubingwa mara ya pili kwenye fainali dhidi ya Ujerumani. Mwaka 1990 Ujerumani ilitwaa ubingwa mara ya tatu kwenye fainali dhidi ya Argentina. Mwaka 1994 Brazil ilitwaa ubingwa mara ya nne kwenye fainali dhidi ya Italia. Mwaka 1998 Ufaransa ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Brazili. Mwaka 2002 Brazil ilitwaa ubingwa mara ya tano kwenye fainali dhidi ya Ujerumani. Mwaka 2006 Italia ilitwaa ubingwa mara ya nne kwenye fainali dhidi ya Ufaransa. Mwaka 2010 Hispania ilitwaa ubingwa kwenye fainali dhidi ya Uholanzi. Mwaka 2014 Ujerumani ilitwaa ubingwa mara ya nne kwenye fainali dhidi ya Argentina. Mwaka 2018 Ufaransa ilitwaa ubingwa mara ya pili Kwenye fainali dhidi ya Croatia. Mwaka 2022 Argentina ilitwaa ubingwa mara ya tatu kwenye fainali iliyokutanisha dhidi ya Ufaransa. Na hao bwana ni washindi wa kombe la dunia tangu kuanzishwa mwaka 1930 mpaka 2022.
Na kusogezea mtazamaji ili uweze kujua historia ya kombe la dunia, wapi lilipoanzia na mpaka sasa linapoelekea. Uko na mimi Enoch Nestori Joseph, tuendelee kukisongesha hapa. Nikusii tena kabla sijaendelea, kama bado ulikuwa hujasubscribe chaneli yetu ya E14 Media, tafadhali bofya alama iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha kutatokea alama ya kengele na yenyewe ifuate kwa kuibofya. Na mtazamaji, sasa nikupeleke katika zile rekodi ambazo zimeshawekwa tangu mwaka 1930 mpaka 2022, michuano ambayo imeisha katika nchi ya Katari, tukishuhudia Argentina akiwa bingwa. Bwana, ni kwamba tangu mwaka 1930 imechezwa michuano 22 ya kombe la dunia, yani kumaanisha mwaka 1930 mpaka 2022. Bwana, rekodi ya pili ni kwamba tangu mwaka 1930 mpaka mwaka 2022 ni mataifa 80 tu ambayo yamecheza michuano hii. Rekodi ya tatu ni kwamba kwa sasa Argentina ndiyo bingwa mtetezi wa 2022. Hii ni mara ya tatu kwa taifa hili kutwaa ubingwa huu wa dunia. Imetwaa mwaka 1978, 1986 na 2022. Rekodi ya nne ni nchi 8 tu duniani zimeshawahi kutwaa ubingwa wa michuano hii, yaani Brazili, Ujerumani, Italia, Argentina, Ufaransa, Uruguay, Uingereza pamoja na Hispania. Rekodi ya tano ni mataifa 13 tu katika michuano yote 22 ambayo yameweza kufika hatua ya fainali: Brazili, Ujerumani, Italia, Argentina, Ufaransa, Uruguay, Uingereza, Hispania, Uholanzi, Hungary, Slovakia, Sweden pamoja na Croatia. Rekodi ya sita ni mataifa kutoka bara la Ulaya na Amerika ya Kusini pekee ambazo zimebeba ubingwa wa kombe la dunia mpaka hivi sasa. Rekodi ya saba, Brazil ndio taifa pekee ambayo imeshiriki michuano yote 22 tangu mwaka 1930 ikifuatia na Ujerumani ambayo imeshiriki mara 20, Italia na Argentina zikiwa zimeshiriki mara 18 na Mexico mara 17. Rekodi ya nane ni kwamba Brazil ndiyo taifa pekee ambayo imechukua ubingwa mara nyingi kuliko nchi nyingine. Imetwaa ubingwa mara 5 mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1970 na mwaka 1994, vile vile na mwaka 2002, wakifungwa katika fainali mbili, fainali ya mwaka 1950 na mwaka 1998. Rekodi ya tisa ni kwamba mataifa matano ndio yamecheza fainali lakini bila kuchukua ubingwa. Mataifa hayo ni pamoja na Uholanzi, Slovakia, Hungary, Sweden pamoja na Croatia. Rekodi ya 10, Ujerumani na Italia zimetwaa ubingwa mara 4. Ujerumani ndio nchi iliyoshindwa kutwaa ubingwa mara nyingi katika fainali za kombe la dunia. Imefungwa mara 4 katika fainali ya mwaka 1966, mwaka 1982, mwaka 1986 na mwaka 2002. Italia huku ikipoteza mara mbili tu ya mwaka 1970 na mwaka 1974. Rekodi ya 11, Uholanzi ndio nchi pekee iliyofika fainali na kucheza na timu zaidi ya mbili na kushindwa kutwaa ubingwa. Wamepoteza katika fainali tatu, yaani mwaka 1974, mwaka 1978 na mwaka 2010. Kwa hiyo hapo mtazamaji, fahamu kwamba Uholanzi ndio nchi ambayo imefanikiwa kufika fainali mara tatu, lakini haijawahi kupata ama kuchukua ubingwa huo wa kombe la dunia. Zote imeweza kufika fainali na imepoteza. Rekodi ya 11 ni kwamba Marekani na Uturuki ndio nchi pekee nje ya bara la Ulaya na Amerika ya Kusini kumaliza katika nafasi ya tatu. Bwana, rekodi nyingine fahamu kwamba Ujerumani ndio timu inayoongoza kwa kucheza fainali nyingi za kombe la dunia. Imecheza mara 8 mwaka 1954, mwaka 1966, mwaka 1974, mwaka 1982, mwaka 1986, mwaka 1990, mwaka 2022 na mwaka 2014. Brazil inafuatia Ujerumani kwa kucheza fainali mara 7, Italia na Argentina mara 6. Rekodi nyingine ni kwamba ni nchi mbili tu ambazo zimetwaa ubingwa mara mbili mfululizo, yani nchi ambazo zimeweza kutwaa ubingwa ama kutetea ubingwa. Italia imefanya hivyo mwaka 1934, ikaja ikafanya hivyo mwaka 1932. Vile vile Brazil imeweza kutetea ubingwa ilipotwaa mwaka 1958 na ikaweza kutetea tena ubingwa wa mwaka 1962. Rekodi nyingine ni kwamba mabingwa watetezi waliondolewa kwenye hatua za makundi. Michuano iliyofuata ni Italia mwaka 1950, Brazil mwaka 1966, Ufaransa 2002, Italia 2010, Hispania 2014 na Ujerumani 2018. Lionel Messi ndio mchezaji anayeshikilia rekodi aliyecheza mechi nyingi katika michuano hii. Amecheza jumla ya mechi 26 katika michuano mitano: 2006, 2010, 2014, 2018 pamoja na 2022. Bwana fahamu marehemu na hayati Pele, mchezaji pekee aliyetoa ubingwa wa timu yake ya taifa Brazil mara tatu. Ama tuseme hayati huyo ndo anayeshikilia rekodi ya kuchukua kombe la dunia mara nyingi. Ametwaa ubingwa huo mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Rekodi hii bado haijavunjwa, bado inaendelea kushikiliwa na marehemu huyo Pele. Wanafahamu kwamba Norman Whiteside kutoka Ireland ya Kaskazini ndiye mchezaji mdogo kuwahi kucheza katika michuano hii akiwa na miaka 17 na siku 41. Mechi hii ilikuwa kati ya Ireland Kaskazini na Yugoslavia ambayo ilipigwa mnamo Juni tarehe 17 mwaka 1982. Vile vile kwamba rekodi nyingine, fahamu marehemu Pele ndo anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mdogo kucheza katika fainali ya kombe la dunia akiwa na miaka 17 na siku 249. Fainali hii ilikuwa ni Brazil na Sweden. Mechi hii ilipigwa mnamo Juni tarehe 29 mwaka 1958. Essam El Hadary kutoka Misri. Bwana fahamu Misri huyu ndo anayeshikilia rekodi ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa kucheza katika michuano hii akiwa na miaka 45 na siku 161. Mechi hii ilikuwa kati ya Misri na Saudi Arabia iliyopigwa mnamo Juni tarehe 25 mwaka 2018. Dino Zoff kutoka Ujerumani ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa aliyecheza katika fainali za kombe la dunia akiwa na miaka 40 na siku 137. Bwana, rekodi nyingine fahamu kwamba Kylian Mbappe ndiye aliyefunga magoli mengi katika fainali akifunga jumla ya magoli 4 dhidi ya Croatia mwaka 2018, akifanya hivyo tena katika mechi ya Argentina 2022 akifunga magoli 4. Yaani kwa mantikio hapo sasa, kama hujanielewa mtazamaji wetu, ni kwamba Kylian Mbappe anashikilia rekodi ya kufunga magoli 4 katika mechi moja, yani kimaanisha hat-trick katika michuano yote tangu ilipoanza mwaka 1930. Ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ameweza kufanya hivyo tofauti na Kylian Mbappe ambaye amefunga magoli 4 katika mechi iliyokutanisha Ufaransa pamoja na Croatia 2018 akifunga magoli 4. Vile vile akifanya hivyo tena mwaka 2022 ilikuwa mechi kati ya Argentina na Ufaransa. Cristiano Ronaldo ndiyo mchezaji pekee aliyefunga katika michuano mingi akifunga magoli 8 katika michuano mitano. Akifanya hivyo mwaka 2006, 2010, 2014, 2018 na mwaka 2022. Lucien Laurent, Mfaransa huyu ndiye mfungaji wa bao la kwanza kabisa katika historia ya kombe la dunia. Ilikuwa ni kati ya Ufaransa na Mexico. Mechi hii ilipigwa mnamo tarehe 13 mwaka 1930.
Miroslav Klose, bwana fahamu ndiye mchezaji kutoka Ujerumani mwenye magoli mengi katika michuano hii ya kombe la dunia akiwa na jumla ya magoli 16 katika mechi 24 kwenye michuano minne aliyocheza mwaka 2002, mwaka 2006, mwaka 2010 na mwaka 2014. Bwana huyo ndo mfungaji ambaye ana mabao mengi akiwa na mabao 16 na akiwa anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji mwenye mabao mengi tangia kombe la dunia alianzishwa.
Rekodi nyingine bwana inahusiana na Asamoah Gyan. Bwana fahamu kwamba Asamoah Gyan ndiye mchezaji pekee kutoka katika bara la Afrika kufunga magoli mengi katika michuano hii akifunga jumla ya magoli 6. Hii ni sawa na kwamba Gyan ndiye mchezaji pekee nje ya bara la Ulaya na Amerika ya Kusini kufikisha idadi hiyo ya magoli. Rekodi nyingine ni kwamba fahamu kwamba mwaka 2022 yalifungwa jumla ya magoli 172 ikiwa ndiyo michuano yenye magoli mengi zaidi katika michuano yote 22 tangu mwaka 1930 mpaka 2022. Rekodi ya mechi iliyokuwa na watazamaji wengi uwanjani ilichezwa mnamo Julai tarehe 16 mwaka 1950. Mechi hii ilikuwa kati ya Uruguay na Brazil katika uwanja wa Maracana, Rio de Janeiro nchini Brazil. Mechi hii ilihudhuriwa na watazamaji wapatao 173,850. Vittorio Pozzo, fahamu kwamba huyu ndio kocha mwenye mafanikio ya kubeba ubingwa wa kombe la dunia mara mbili akiwa na timu ya taifa ya Italia, akishinda mara mbili mfululizo mwaka 1934 na tena akafanya hivyo mwaka 1938. Bwana, fahamu huyu Vittorio Pozzo aliweza kutetea ubingwa huo wa kombe la dunia mara mbili akiwa na timu ya taifa ya Italia. Na hizo sasa ndo rekodi ambazo nimeweza kukusogezea hapo mtazamaji wetu wa E14 Media ili uweze kuzifahamu. Lakini nikusihi kwamba kama bado ulikuwa hujasubscribe channel yetu ya E14 Media, tafadhali tazama chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, ifuate kwa kuibofya, kisha fuata alama ya kengele na yenyewe ibofye ili uweze kupata notification zetu hivi punde tunaporusha video zetu. Nikusihi bwana, ukisha subscribe basi kazi zote zinazohusiana na mchezo tuachie sisi wataalamu wa hizi kazi, tutakusogezea hapo popote ulipo mtazamaji wetu wa E14 Media. Aliyefanikisha kukusogezea harakati zote za kombe la dunia ama historia hizi za kombe la dunia na rekodi zote ambazo zilishawahi kuwekwa tangu kombe la dunia lianze mpaka hivi sasa linapoelekea kuchezwa pale nchini Marekani, Canada pamoja na Mexico mwaka 2026. Ni mimi Enoch Nestori Joseph, mtaalamu wa hizi kazi za kisport. Unaweza ukanifollow kwenye Instagram kwa kuandika Enoch Joseph 14. Vile vile nakukumbusha tena usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Lakini ukisha subscribe tafadhali na kuomba share na kwa mwenzako aweze kupata kile ambacho na wewe umekipata. Nikutakie siku njema yenye baraka na mafanikio. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho.